Yesu asifiwe, mpenzi mfuatiliaji wa masomo ya kinanda. Nataka nishare na wewe jambo moja rahisi sana katika ufunguo F sharp, nayo ni namna gani flat 5 diminished chord katika ufunguo F sharp inaweza kutumika kama passing chord ya kwenda chord namba 5, lakini pia kama passing chord ya kwenda chord namba 7. Sasa ufunguo wa F sharp ni huu hapa, major scales zake F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7 na F sharp namba 1. Major chords za ufunguo wa F sharp: F sharp major namba 1, G sharp minor namba 2, A sharp minor namba 3, B major namba 4, C sharp major namba 5, D sharp minor namba 6, F diminished namba 7 na F sharp major namba 1 au octave. Sasa tunapozungumzia flat 5 lazima uangalie na kujua major scales za ufunguo husika. Kwa hiyo F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, 5 ni C sharp. Hii ndio 5. Unaposema flat 5, hii ni 5, unatakiwa ushuke a half step moja chini. Kwa hiyo hiyo hapo a half step moja au tunaita nusu hatua moja kwa Kiswahili ama semitone. Semitone hiyo hapo. Kwa hiyo hii ni flat. Sasa nataka niishie na wewe namna gani hii flat 5 ambayo ni C diminished chord inafanya kazi kama passing chord ya kwenda kodi namba 5 ambayo tumesema ni hii hapa, lakini pia kama kodi namba 7 ambayo tumesema ni hii hapa, F diminished. Sasa hii ni kodi namba 1 kwa ufunguo C ambayo ni C major. Kwa hiyo tumesema ni flat 5, kwa hiyo kodi namba 1 katika ufunguo C ambapo hii ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 alafu 7 na hii ni moja octave. Kwa hiyo hii hapa kutengeneza diminished chord ya kodi hii, una flat kidole cha pili kinakuja hapa na flat kidole cha tatu kinakuja hapa, kwa unapata kitu kama hiki hapa. Sasa hii ni diminished chord. Sifa ya diminished chord kwamba kutoka kidole cha kwanza mpaka cha pili kulikuwa na a half steps tatu, na kutoka kidole cha pili kwenda cha tatu kunakuwa na a half steps tatu pia, au button mbili mbili kwa kila kidole. Kwa hiyo kutoka hapa kuja hapa kuna button mbili hii na hii, na kutoka hapa kuja hapa kuna button mbili mbili hii hapa. Kwa hii chord unaweza kutumia kama passing chord ya kwenda chord namba 5 katika ufunguo F sharp. Inaweza pia kutumia kama passing chord ya kwenda chord namba 7 ambayo ni hii hapa katika ufunguo F sharp. Hebu tuangalie kwenye nyimbo. Kuna wimbo ambao nimeshare katika tutorials zilizopita nyuma, unapigwa hivi: Jehova Sasa hiyo hapo. Naona hiyo hapo, naona hii Jehova, naona. Kwa hiyo sasa hii ni kodi namba 5 katika ufunguo F sharp ambayo ni 5 2 5 C sharp G sharp C sharp. Hii ni 2 5 7 ambayo ni G sharp C sharp na F. Naona baadaye nirudi alafu sione, nirudie tena nilichokifanya, nimepiga hivi Jehova Naona baada ya hapa Mighty warrior, great in battle. Alafu hii hapa sasa, hii hapa nimeshika hii flat 5 alafu sita na moja, nimeshika flat 5 kwa flat 5 ambayo ni C kwa C, alafu naenda tano. Kwa hapa ni kwenda kwenye tano, alafu lakini pia hapa hapa nimepiga kama passing chord ya kunirudisha chord namba 7. Kumbuka hii hapa ni chord namba 7, inversion yake ni hii hapa. Unaona, hii ni first inversion. Second inversion ni hii hapa. Second inversion ni hii hapa. Hii ni second inversion. Kwa nimepiga hii hapa, nimepiga hii hapa pamoja na hii hapa. Naona 7 5 7, hii ni 4 7 2, ambayo ni F C sharp F. Naona hii ni B F na G sharp. Yone. Kwa hiyo itapigwa hivi. Mighty warrior, great in battle. Naona Jehovah is your name. Sawa, hebu tuangalie wimbo mwingine. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba, hiyo hapo, waweza yote. Unaona hapo nimepiga waweza yote. Sasa kushoto naenda na hii hapa, lakini pia unaweza ukapiga mbili kwa mbili. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba, waweza yote. Unaona kwa hapa nilichokifanya, kumbuka tunasema tupiga hii hapa, unaona nimepiga, alafu kwa nimefanyia inversion kutoka hapa, unaona hiyo, piga au hata nikisema nipige vile vile waweza yote au waweza yote. Sasa pia baada ya kupiga hii sita unaweza kupiga hii Mfalme mwema, mwaminifu, Baba, waweza yote. Unaona hapo. Kwa hiyo nimetoka sasa hapa nikaja alafu ushinde utukufu wako. Ni hivyo. Mungu akubariki sana, nafikiri umenielewa.